Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo aliye hai asifiwe. Somo la leo linahusu mtego. Umetegwa wapi? Umetegewa nini? Aina ya kwanza ya mtego ni mtego wa agano. Sasa katika mtego wa agano, unaweza kuingiaje mtego wa agano na kufanya nini? Unaweza ukaingia agano na watu, na familia, na mtu, nchi baina ya nchi, na ukawa ni mtego. Sasa maandiko matakatifu yanasemaje? Anasema katika kile kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 12, inasema hivi: ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kwa hiyo agano unalolifanya na mtu, unalolifanya na watu, au nchi ikaingia na nchi nyingine, mkaweka agano, agano hilo linaweza likawa mtego kwako, ukashindwa kutoka na kufanya mambo yako peke yako, kwa sababu umeingia agano na watu wa nchi fulani au watu fulani au mtu fulani. Kwa hiyo lile agano lazima ulitimize, ndipo utakapoondokana nalo. Kwa hiyo agano linaweza kuwa mtego. Epuka maagano ambayo yanaweza kaja kukufunga usifanye mambo yako au usiwe mtu fulani. Barikiwa ukapate hilo neno. Aina ya pili ya mtego ni mtego wa ndoa. Na watu wengi wametegwa hapa, wameshindwa kufanya aidha huduma ya Mungu, wameshindwa kufanya mambo yao ya kimaendeleo, wameshindwa kulea hizo familia zao kwa sababu ya mtego wa ndoa. Umewatega wengi, na kwa sababu husimamia baadhi ya maneno katika Biblia na misemo mbalimbali, watu wamenasa katika mtego huu. Mtego huu wa ndoa tunaweza kuusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 20 hadi wa 21 na kisha kuruka mstari wa 25. Anasema hivi katika huu mtego wa ndoa, sikiliza kwa makini. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi, watu wakamwambia Sauli, na neno hilo likampendeza. Mstari wa 21. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Sauli alipewa taarifa kwamba Daudi anampenda binti yake ambaye anaitwa Mikali. Sauli kwa sababu alikuwa na vita na Daudi, akasema nitamfanya binti huyu kuwa mtego kwa Daudi, kwa maana nitamuozesha. Basi akasema nitamuozesha, naye akamwambia Daudi kwamba leo utakuwa mkwe wangu. Sikiliza. Naye Sauli, mstari wa 25. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kamwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Sauli alifanya ndoa kati ya Daudi na Mikali bintiye Sauli iwe mtego kwa Daudi ili aweze kumpata. Lakini kumpata vipi? Alisema, nakubali umchukue binti yangu, lakini sitaki mahali yoyote toka kwako, ila ukaniletee govi. Govi ni zile ngao za kupigania vita. Alikuwa anapigana vita baina ya Wafilisti na Waisraeli. Sasa Sauli akamtega kwamba Daudi, niletee govi 100 za Wafilisti, akijua kwamba Daudi hawezi kuwaua Wafilisti 100 peke yake. Basi akasema, mimi sitaki mali yoyote, nataka govi 100 za Wafilisti. Lakini Daudi alipigana nao akaleta zaidi ya govi 100, aleta govi 900 zaidi. Lakini hii inazungumza kuhusu mtego wa ndoa. Sauli alijua hitaji la Daudi kwamba anamtaka Mikali, na kwa ndoa ile Sauli alijua nitamtega Daudi na nitampata. Mtego wa ndoa. Watu wengi wamenasa hapo, wanaoa au kuolewa na watu wasio wa kwao, watu wasio sahihi, na watu wengine wamenena maneno moyoni mwao, mimi nitaoa binti yule, mimi nitamuoa binti yule, binti yote nitakayemweka mimba nitamuoa. Lakini kumbe shetani anajua, katika ulimwengu wa roho imeandikwa, shetani anajua kwamba mtu yule akimuoa mtu yule au mtu yule akiolewa na mtu yule nitawapata. Basi anawafanya mbinu zake za kishetani, na katika mtego huu wa ndoa unanaswa, mwana wa Mungu, na unashindwa kutumika vizuri mbele za Mungu.
Epuka mtego wa ndoa, ni mgumu sana. Utashindwa kufanya huduma ya Mungu, utashindwa kufanya mambo yako ya maendeleo, utaingizwa katika maagano mengine yasiyo ya Mungu. Barikiwa uelewe. Hiyo ni aina ya tatu ya mtego, ni mtego wa maneno. Mtego wa maneno ukoje sasa? Twende tukasome Isaya 29 mstari wa 21. Anasema, hao wamfanyao mtu kuwa amekosa katika neno na kumtegea mtego yeye aonyaye langoni, na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Kwa hiyo kwa maneno yako unaweza ukategwa. Tazama unasema nini, unaongea nini, kuhusu nini, hicho kisije kukua mtego wako. Maneno yako yasikutege. Watu watatumia maneno yako kukufunga. Watu watatumia maneno yako kama ushahidi. Watu watatumia maneno yako kama kitanzi chako mwenyewe cha kujinyongea. Epuka kunena bila kutafakari. Epuka kunena bila kuzungumza na Mungu. Epuka kunena bila kusemwa na Roho kwamba fanya hivi. Epuka kunena bila kuwa na ushahidi na uhakika unenacho. Maana kwa maneno yako unaweza ukategwa. Mtego wa neno. Usinene bila kuwa na uhakika na unenacho. Usinene hata kama una uhakika nacho, usinene kama unajua kitakuletea shida. Mtego wa maneno. Aina ya tatu ya mtego ni mtego wa maneno. Aina ya nne ya mtego ni mtego wa uchumi. Twende tukasome maandiko katika Zaburi ya 69 mstari wa 21 mpaka 22. Mstari wa 21, wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Mstari wa 21 unazungumzia mtu mwenye shida ambaye uchumi wake umekuwa ni mtego kwake, hana uchumi. Sasa anaomba msaada. Katika kuomba msaada, baada ya kumpa lile hitaji halisi aliloliomba chakula, wenyewe wakampa uchungu kwa chakula chake. Na wakati ana kiu wakampa siki badala ya maji. Hapo angalia wewe uliyekuwa maskini, hauna uchumi, usiwe mtego ukategeka kwa hilo. Maana yake mabinti wengi wametegeka kwa hilo. Hawana uchumi mzuri, wanataka maisha mazuri, wanaingia kwenye kutoa rushwa za ngono na kupata uchumi mzuri, kupata magari mazuri, kupata nyumba nzuri. Lakini hawajui kwamba ni mtego. Uchumi unaweza kuwa mtego kwa mtu maskini akategeka kufanya jambo ovu ili apate uchumi. Lakini kwa upande wa pili, ule mstari wa 22 anasema katika maandiko matakatifu, anasema hivi: meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi. Hapa amezungumzia watu wale ambao wana uchumi sasa. Meza yao imefurika, imejaa, wana pesa, wana mali. Wao wanaweza wakategeka pia kwa kutenda maovu kwa uchumi wao uliothabiti, uchumi uliochanua, uchumi uliokushiba. Watu wakipataga uchumi ulioshiba wanaweza wakatenda uovu wa aina yoyote kwa sababu wametegeka hapo, na shetani anaingilia hapo kwamba unacho kila kitu. Wanaweza wasimheshimu Mungu, wanaweza wasifanye ibada, wanaweza wakawatendea watu hovyo, wanaweza wakanunua kila aina ya uovu wanaoweza kununua, na wanaweza wakawa na kesi wakazitoa rushwa ili kesi hizo washinde, na wanaweza wakanunua hao wadada ambao wana shida. Sasa angalia, uchumi wao umekuwa ni mtego. Ubarikiwe mwana wa Mungu, kafunguke na usipatikane katika mtego huu.